Karibu Love Life Academy. Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mahusiano, na leo tumekuja na mada inasema hivi kwamba usifanye haya mambo manne na hakika utaolewa mwezi huu. Inawezekana kwenye maisha yako sasa umefikia wakati ambapo unataka uolewe, lakini unashangaa kila unakojaribu kwenda, kila mpenzi unayejaribu kumpata au kila yeyote ambaye uko naye kwenye mahusiano hayuko serious. Yaani ina maana hayuko tayari kukuoa. Lakini kutohitaji kwao, kuna baadhi ya mambo ambayo umekuwa ukiyafanya wewe yakazuia baraka zako za kupata mtu sahihi. Sasa leo nataka nikwambie kwamba ukiepuka haya na ukiyaacha haya, nakupa uhakika utaolewa. Ni kweli una uchu na ndoa, ni kweli unahitaji umpate mwenzi, ni kweli unaona umri wako unasonga kwa speed, kwa unahisi kwamba unaenda kupoteana. Sasa usipoacha haya mambo manne, yani inawezekana utakufa ukiwa single hivyo hivyo. Kitu cha kwanza cha kuacha ni kuacha kuvaa nguo za utupu. Lazima mwanamke uwe na stara. Ukiwa na stara unafungua milango ya baraka, milango ya kuonekana, milango ya Mungu kukuandalia mtu sahihi. Inawezekana umezoea kuwaona watu mitandaoni, umezoea kuwaona watu ndugu zako au watu wa karibu wanavaa uchi. Sasa hivi vitu vimekuathiri na unahisi kwamba ndo njia sahihi ya kumvuta mtu aje kwako, ndo njia sahihi ya kumshawishi mtu atie nia. Lakini nataka nikwambie hakuna mwanaume mwenye akili ya hivyo ya kusema kwamba nimpeleke mwanamke ambaye hajiheshimu. Yaani piga huwa garagaza. Mwanaume alivyo kwamba hata kama ni mchezeaji, hata kama yeye ni kuwavua tu wanawake milioni wengi sio kuwachezea, lakini linapokuja swala la kuoa anatuliza kichwa, anataka mwanamke ambaye ametulia, anavaa nguo yake vizuri, havai nguo za uchi. Nataka nikwambie kwamba inawezekana au umedata na watu mitandaoni, labda wasanii au watu mbalimbali ambao unawaona mitandaoni. Sasa inawezekana unachokiona mtandaoni unahisi ni uhalisia wa maisha halisi, kuna wewe unataka uadapt, unahisi kwamba ndio njia pekee na mapenzi ya kileo, lakini hapo umepotea dada yangu. Leo ukibadilika, nakupa uhakika utavuta mtu sahihi, kwa sababu ukiwa unavaa uchi au ukiwa unavaa nguo za ovyo za utupu, ina maana utakayemvuta kuja kwako ni yule ambaye anakuja kwako kwa sababu katamani kitu fulani, kaona mguu, labda kaona mapaja, au kaona maziwa, au kaona, yani vitu ambavyo vinamvuta yeye, sio kusema tu amekuja kwa nia fulani ya kuoa, ila kwa sababu anahitaji ashiriki na wewe tendo la ndoa. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukiache ni acha kuvua nguo ovyo. Leo upo guest fulani, leo upo guest fulani, leo unatoka na nani huyu. Sasa inawezekana unahisi kwamba ukifanya tendo la ndoa na mtu basi unapata uhakika kwamba sasa huyu lazima nioe. Lakini nataka nikwambie hakuna mwanaume utashiriki naye tendo la ndoa alafu aje akuoe, kwa sababu anajua kwamba kama umekubali kumvulia, na maana siku akiondoka au hata kabla ya kuwa na wewe umewavulia watu wangapi. Kama amekutesti tu siku moja, siku mbili, ukakubali, wiki, mwezi ukakubali, ina maana anajua kwamba hiyo ni tabia yako, hiyo ni kasumba yako. Ndio maana unakuwa unashauriwa kabla ya kuolewa usigawe nyama robo, usigawe nyama nusu, usigawe nyama kilo, mpaka ng'ombe mzima. Na isitoshe unapomwonjesha, ina maana umeshamuondolea ile hamu na haja ya kuhitaji kuwa na wewe. Leo anza kuheshimu mwili wako. Usifanye kama shimo la takataka. Usifanye mwili kama sehemu ya kupokea uchafu. Hapana, mwili wako ni hekalu la Mungu. Ukiutunza, Mungu mwenyewe anafanya haraka na anatengeneza mazingira kwa ajili yako. Wewe nataka nikwambie kwamba inawezekana unahitaji kuolewa, unahisi nikimpa tu, nikimuonjesha tu ndo atanioa, lakini umekosea. Yaani watu wengi 99% wanaofanya mapenzi na mtu kabla ya kuolewa hawaji kuolewa na yule mtu. Sasa chagua kuzidi kufanya, kushiriki au kutulia ukaacha ili upate mtu sahihi ambaye yuko serious kwa ajili ya kuoa. Lakini kitu cha tatu, lazima uache uhitaji uliopitiliza na tamaa, tamaa ya pesa, Tamaa ya kutaka kuolewa haraka au tamaa ya tendo la ndoa. Inawezekana mwili wako yani unawashwa kila wakati, wewe unahitaji ushiriki. Kwa akikutokea huyu unahitaji. Au inawezekana mtu amekuja amekuonga pesa. Sasa wewe unakuwa unampa tendo eti kwa ajili ya kumteka akili ili kusudi azidi kukuhitaji. Sasa hicho unachokifanya unacheza kamari. Kamari ambayo itagharimu maisha yako, itagharimu malengo yako, itagharimu hatima yako, itakuletea magonjwa, utaathirika. Na at the end of the day hakuna mwanaume atakuoa eti kwa sababu una tamaa na pesa. Ukiwa na tamaa na pesa, ina maana watakao kuja watakuwa wanahitaji kukupa pesa, wakutumie, waondoke. Lakini yule mwenye nia ya kuoa muda mwingine hana pesa au anaishi maisha ya kawaida, hajafanikiwa sana, lakini kwa sababu umemwona ni bonge fulani, ana pesa fulani, au ni mtu makamu fulani, ana pesa fulani, unavutiwa. Lakini unavutiwa kwenye matatizo kuliko uanze na mtu bora, uanze na mtu ambaye hata kama hana kitu, lakini ukianza naye, yule ndo anayejua uchungu wa maisha. Huyo ndo atakaye kuthamini na kujali na kuanza kukumbuka mmetoka mbali. Lakini mtu ukikuta na pesa yake, ana uwezo wa kuendesha, kukunyanyasa, kukutesa, kukuumiza na kukufanya kama gari bovu ndani ya mahusiano. Sasa si ni bora ukae kwenye nyumba ya kupanga, au ni bora ukae na mtu wa maisha ya kawaida kuliko kukaa na bosi ambaye kila siku anakunyanyasa, muda mwingine kila siku anakufanyia vitendo hata muda mwingine vya kinyume na maumbile, muda mwingine anakufanyia na kulazimisha kushiriki matendo kinyume na utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana lazima uwe makini inapokuja kwenye kuolewa. Usivutiwe tu, oh, nimemwona, amenipa pesa, amenionga shilingi ngapi, siku ngapi. Lakini utakachokiambulia pale utakuja useme bora nisingezaliwa. Lakini kitu cha nne, acha kiburi, acha dharau, acha kujiona. Inawezekana kwa sasa una kiburi kwa sababu kuna mtu ambaye wewe umempenda, lakini kumbe inawezekana yeye hajakupenda ila anakuchezea tu, na wewe una uhakika, una amani, una imani, unajiamini kwamba yani hapa lazima niolewe, hapa lazima nipate, hapa nimepata. Lakini leo nataka nikwambie hivi kwamba sio king'aacho, kila chochote king'aacho ni dhahabu. Muda mwingine kingine inaweza liwe ni karatasi tu linang'aa. Kwa hiyo lazima uwe tayari kuchunguza na kutumia hekima. Usikubali kuwa na dharau. Inawezekana mtu aje, unamuona ni wa maisha ya kawaida, unamuona hana pesa nyingi, unamuona maisha ya wastani tu, na anakuja akiwa serious, mimi nataka kuweka posa. Unashangaa tu ametoa tu neno, anamwambia mimi mama au baba, na shangazi, mimi huyu huyu sio level zangu. Lakini hao hao unaowakimbilia kwamba ni level zako, hao hao wanaokupa maneno matamu, hao hao wanaosema oh my dear I love you sijui nini, wanakupeleka KFC, wanakupeleka guest hii, wanakubadilisha hivi. Mmeenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, eti mnashiriki, eti oh nizalie. Yani hao wanakutumia, wanakuchezea, watakuumiza, na mwisho wa mwisho utalia, utajuta, kwa sababu umri unakwenda, umeshatumika vya kutosha, mwanaume muoaji hayupo tena. Sasa utafanya nini? Ndio maana acha dharau, fungua moyo kwa ajili ya mtu sahihi. Usimng'ang'anie mtu ambaye anakuchelewesha, anakupotezea muda, hatambui ile thamani yako na hajui wewe ni nini unahitaji. Sasa unashangaa upo na mtu unamwambia tu, ndo hapa anakuwa mkali, anakuwa na hasira, anaanza ku... Sasa nataka leo anza kuamua maamuzi magumu. Asiyefaa, hata kama unampenda, piga chini haraka sana, kwa sababu huyo anakwepesha, anazuia mafanikio yako. Kuolewa ni baraka. Usipoolewa ukawa ni mama tu wa mtaani, umezalishwa tu, hiyo ni hatari sana, itakudhuru. Ndio maana leo anza kubadilika. Ndio maana leo anza kutambua ukweli. Ndio maana leo anza kujithamini. Thamani yako ukishaipoteza kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya dharau, kwa sababu ya uhitaji na tamaa kupitiliza, kwa sababu ya kuvuavua nguo ovyo, kwa sababu ya mavazi ya utupu na kuonesha utupu wako, hakuna mtu atakuoa. Mwanaume kwenye ishu ya kuoa yuko serious, anaangalia tabia zako, anaangalia wewe unajiwekaje, anaangalia wewe unajiheshimuje, anaangalia wewe ni kwa namna gani unajitunza, kwamba usipompa tendo la ndoa ukambania mwanaume ambaye yuko serious anataka kuoa, kwanza anashukuru, anahisi na kujua kwamba huyu mke wangu kweli nimempata kifaa, anajitunza, ni wife material, anajithamini.
Leo ukibadilika ukayafanya haya, nakupa uhakika mwezi huu kabla ya kuisha, na mimi nakutamkia, lazima atakuja mtu sahihi, atakuoa. Na hata kama hana pesa nyingi, sio tajiri sana, ana maisha ya wastani, mkubali huyo huyo, kwa sababu baraka kwenye ndoa itakuwabariki na mtafanikiwa tu mnapoanza pamoja. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana kuliko kawaida. See you on the next lesson.